Mimi kama mbunge, maoni yangu ni nini? Maoni yangu, nataka nione budget ya serikali ambayo moja, ita stimulate business. Kuna slow growth ya business kwenye nchi sasa hivi, kwa hiyo itakayo stimulate business. Natarajia kuona budget ya serikali ambayo itatoa clear roadmap ya namna gani na wapi tunataka kwenda, industrialization ambayo italink na agriculture, bila kuwa na mpango wa serikali na budget ambayo inalinki uwekezaji wa viwanda na kilimo, tutakuwa hatujafikia malengo ya rais. Lakini jambo la tatu ambalo natarajia, sitarajii kuona traditional budget anakuja nayo waziri wa fedha, weka kodi kwenye bia, weka kodi kwenye soda, weka kodi sijui kwenye nini, kuongeza mzigo wa kodi ambao tumeuona kwenye finance bill ya mwaka jana hazijawa na matokeo chanya kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo natarajia waziri wa fedha atakuja na bajeti tofauti, na waziri wa fedha aje na mkakati ambao kodi za serikali hazitozwi kwenye inputs, zinatozwa mwisho kwenye matokeo. Natarajia kuona budget ambayo italeta growth, ita create employment, alafu serikali ipate kodi zake ili kuwaongezea Watanzania purchasing power. Natarajia kuona budget ambayo italeta mabadiliko ya sera ya fedha ya serikali za mitaa ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi huko mitaani, ambayo inaumiza wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Kwa hiyo natarajia waziri wa fedha akija na mabadiliko ya fedha ya sheria za fedha, hili jambo analeta finance bill, sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambayo inamtaka kila mfanyabiashara mwenye leseni alipe 0.03% ya gross income. Hauwezi kumchaji mtu kodi kwenye mtaji, unachaji kodi kwenye faida. Lakini sheria hii inachaji wafanyabiashara wetu kodi kwenye mtaji. Rais amesema very clear juzi wakati anazindua kile kituo cha data center, amesema umefika wakati wa Wizara ya Fedha iondoke kwenye wigo wa kufikiri kikawaida, traditional way of doing things. Na natarajia kuona budget ya serikali ambayo ita stimulate growth ya industrialization. Sasa hivi manufacturing industry inashuka, viwanda vyetu vinashuka, matokeo yake matumizi ya umeme yanashuka, multiply effect yake ni kubwa. Kwa hiyo natarajia kuona kwamba waziri wa fedha analeta budget ambayo ita stimulate manufacturing industry, lakini ita stimulate zaidi manufacturing industry ambazo zina link na wakulima. Lakini vile vile tozo zilizofutwa na waziri wa kilimo nataka nizione kwenye finance bill, ndio matarajio yangu, ili ziweze kuwa na maana, kwa sababu zisipokuwepo kwenye finance bill hazitokuwa na maana yoyote. Natarajia waziri wa fedha finance bill aliyoimplement mwaka jana, sitarajii kuona ongezeko la excise duty kwenye soda, sitarajii kuona excise duty on telecom, kwa sababu penetration level imeshuka. Tumeweka kodi kwenye money transfer, tumeweka kodi kwenye VAT on auxiliary services. Zote hizi zimekuwa retrospective, zimeumiza uchumi. Kwa hiyo nadhani serikali ita make sure kwamba inafanya mabadiliko kwenye maeneo haya. Kwa hiyo mimi matarajio yangu safari hii ni kuona waziri wa fedha anatumia instrument alionayo aliyopewa kisheria ya fiscal policy, expansionary fiscal policy, ili kuweza kustimulate uchumi na kuweza kufanya Watanzania waweze kufanya biashara na wapate kipato, waweze serikali kulipa kodi.